بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. الآية. عباد الله، bado tunaendelea kukumbushana na kunasihiana katika jambo la Muislamu kujitambua na kujua akida yake sahihi na kujua mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ndio dini ya Uislamu. Ulama wakiarifisha al-Islam wanasema huwa al-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na majina yake na sifa zake, bali na katika utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walinqiyadu lahu bitta'a, na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mafundisho aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walbara'atu minashirki wa ahli, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bit-ta'a walbara'atu minashirki wa ahli. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumzia Uislamu, bali akataja aya nyingi ambazo zinamuelekeza Muislamu katika kushikamana na dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kuwa inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kuwa hakika dini ya haki yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha katika kufuata Uislamu kikamilifu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika kushikamana na mafundisho ya Uislamu kikamilifu na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mkamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Maana jisalimisheni katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate menendo ya shaitan.
Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akatuelekeza katika kufuata mafundisho ya Uislamu kikamilifu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kuacha chochote katika dini ya Uislamu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha jambo hilo na akataja kuwa wale waliokuwa kabla yetu katika al-Yahudi wan Nasara hawakuamrisha isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawakuamrishwa, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, hawakuamrishwa wale waliokuwa kabla yenu na wale waliopewa vitabu, maana al-Yahudi wan Nasara, isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wa mujanabati shirk, na kujiepusha na shirki, kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao walichoelekeza ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, wakajisalimisha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu na kujiepusha na washirikina, bali wajiepushe na ushirikina, hunafa, hali ya kuachana na mila za upotofu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hili akasema wayuqimu sala wa yu'tu zaka, pia wakaamrishwa kuswali na pia kutoa zaka, kusimamisha swala na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini ya sawa sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha sisi kuwa dini aliyoitumiliza ama aliyoamrisha wale waliokuwa kabla yetu ni ibada ya kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na mambo ya shirki. Maana akajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha na pia kufuata taa na kufuata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na ushirikina na washirikina. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala dini ya Uislamu ameizungumza katika kitabu chake kwa aya nyingi, na atosheleza aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, leo nimewakamilishia mimi dini yangu, dini yenu, nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikawatimizia neema zangu, wa raditu lakum al-islam dinan, na kuwa nimeiridhia Uislamu kuwa ndiyo dini ya sawasawa ambao mtaweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kulihimiza hili akataja, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yeyote atakayefuata na kutafuta isiyokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo halikubaliwi kwake yeye, na yeye akhira atakuwa katika wale wenye kupata hasara. Bimaana usipokuwa Muislamu, basi matendo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa habaa manthura, hana faida yoyote, hata kufaidisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukafanya amali za namna gani, basi mbele ya Allah pasi na kuwa na Uislamu, basi ibada kama hizo na matendo kama hayo Allah subhanahu wa ta'ala hata yakubali maneno kama hayo na matendo kama hayo, bali Allah subhanahu wa ta'ala akaliegemeza jambo la kusimama katika Uislamu wa sawasawa katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutoa makemeo makali Allah subhanahu wa ta'ala katika kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chochote miongoni mwa yale ambayo ameyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, yeyote mwenye kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, wayattabi' ghaira sabilil mu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, maana asifuate yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoacha nayo masahaba wake, na masahaba wakafundisha wale waliokuja baada yao, basi atakayefuata mafundisho yasiyokuwa yao, basi mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala asema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kwa kula alikoelekea, maana katika mfumo anaotaka yeye usiokuwa ule aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam, wasaat masira, na huo ni mwisho mbaya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakemea jambo la kutafuta mila isiyokuwa ya Uislamu, mtu akaingia katika mila isiyokuwa za Uislamu akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa shirki na akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa bid'a ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafundisha mambo kama hayo, basi ibada kama hizo basi ataregeshewa mwenyewe mtu kama huu, bali kuna hatari kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia kesho akhira kuwa ataingia katika moto wa jahannam, wal iyad billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja jambo la kusimama katika Uislamu wa kisawasawa, fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qalu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ata'ani dakhala al-janna wa man 'asani faqad aba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza maneno mazito ambayo yatakikana kila Muislamu ayazingatie, bali aatilie umuhimu na kutilia umuhimu jambo la kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyajua mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa kuingia peponi. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah, masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi na kufuata mafundisho niliyofundisha mimi, basi yeye ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye atakataa na atakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad aba, basi huyu amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la kufuata dini ya Uislamu ni jambo ambalo kila Muislamu atakana litilie umuhimu, bali kutenga muda wake mwingi na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyasoma mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, akiwa anajua kuwa anatenda jambo la haki kwa kuwa amesimamia katika qala Allah, qala rasuluhu wa qala sahaba, kuwa amesimamia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali katika ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, salafu saleh. Kwa watu wa mizani katika kuingia na kufuata sheria Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.